Tukiwa bado tumesalia mkoani Dodoma, baadhi ya wabunge wametoa maoni yao kuhusiana na mkutano wa tatu wa bunge uliokuwa mahususi kwa ajili ya bajeti.
Kwamba kila sehemu mwananchi anaponunua bidhaa lazima apewe risiti, na hiyo inasaidia sana ukusanyaji wa fedha ya serikali. Hiyo ndio nimeona ni nzuri. Zamani hata ukienda hotelini huwezi ukadai risiti, lakini sasa hivi ukienda hotelini kwanza unaogopa hata kula kama hana risiti.
Kuhusu madawati. Kwa hiyo kama tutakamilisha madawati, watoto wetu watakaa mahali pazuri na hata elimu, taaluma itaboreka. Lakini mambo mengine ni yale maagizo ambayo tumeagizwa katika kutekeleza katika wilaya. Ni lazima sio wabunge tushirikiane na wakuu wa wilaya, tushirikiane na wakurugenzi wetu kuhakikisha kwamba tunasimamia shughuli za maendeleo.
Ni bajeti ya matumaini, ni bajeti ambayo imelenga kwenda kuwakomboa Tanzania. Bajeti hii kwa kiwango kikubwa fedha zake zaidi ya asilimia 40 inakwenda kwenye miradi ya wananchi. Lakini bajeti ya mwaka huu kwa kiwango kikubwa inategemea mapato ya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo ni bajeti ambayo mimi binafsi ni bajeti ambayo inanifurahisha, ni bajeti ambayo naona kama itatekelezwa kama ambavyo tumeipitisha italeta mapinduzi makubwa kwa Watanzania.
Jambo kubwa la tofauti kabisa lililotokea katika bajeti hii ya kwanza ya serikali ya awamu ya tano ni kule kutenga fedha nyingi kwenda kwenye maendeleo. Wametenga zaidi ya asilimia 40 sasa zinaenda kwenye maendeleo. Hili ni jambo kubwa na linahitaji utekelezaji wa makini.